Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mtazamaji wa AYO TV hapa msibani Mwananyamala, moja ya star pia ambaye amekuja siku ya leo ni Shamsa Ford. Tuko naye, ngoja tuzungumze naye tufahamu pia kutoka kwake. Shamsa, habari?
Salama, asante.
Pole. Kwa nini Mwananyamala na sio Mbezi?
Kwa sababu nimekuja kwa baba Patrick, baba marehemu mtoto.
Ile posti ya Muna kusema baba si huyu ni Castro haijakushtua labda kusema ngoja niende kule?
Haikunistua kwa sababu unajua situation alikuwa nayo. Yuko kwenye majozi, kwa kuna hasira, kuna kufanyaje, kuna ubinadamu, so sikutaka kuifuatisha ile. Mimi nilichofuatisha ni kitu ambacho kinajulikana kwamba Muna aliolewa na kaka Peter, na hapa ndo kama nilivyosikia msiba sio ya babake ulifanyika hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unasema ni sehemu ya familia yake. Kwa msiba umekuja kufanyika kwa baba wa mtoto.
Okay, lakini kama kweli baba ni wa Castro, kwa ili kufanyika hapo unaona ni sawa? Kwa nini isingekuwa kwa Castro au kwa mama tu?
Mimi siwezi kuongea kwa sababu sielewi, mimi najua nakuja kwa baba Patrick. Yeah.
Lakini tu kwa kikao ambacho kimefanyika hapa, familia imekubaliana msiba ufanyike hapa, ufikie hapa, then waende pale leaders wakaage na mengine endelee. Ulikuwa na lolote la kuzungumza?
Naona ni uamuzi mzuri. Mwisho wa siku tunahitaji kumzika mtoto wetu, kipenzi chetu, malaika wetu kwa amani, bila ugomvi, bila mvutano. Alale salama. Kwa ni jambo la heri, pia ni jambo la heri Muna alolifanya baada ya kuona ile posti kuandika vile, lakini leo kaja kaongea 1 2 3 kwa kubali kushirikiana na mzazi mwenzie. It's a good thing kiukweli.
Okay, tunajua una mtoto. Mwanao alishakuwa na ile hata uhusiano wa kirafiki na Patrick, au Patrick wewe hata mazoea ya kumzoea yule mtoto kupitia mama yake?
Alikuwa na mazoea naye zaidi tu ya birthday, nakumbuka alikuwa ni kama miaka 3 nyuma alipo alimwalika Terry. Yeah.
Okay, sawa. Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Asante.